Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Jambo la pili ambalo limefanyiwa mabadiliko kwenye katiba hii ni kupanua wigo wa demokrasia. Hapo mwanzo mkutano mkuu wa kata ulikuwa na wajumbe wachache kidogo, lakini mkutano mkuu wa taifa umefanya mabadiliko ya katiba ili kuweka sasa demokrasia pana, kwamba mkutano mkuu wa kata utajumuisha pia wajumbe wapya wanaoingia kwenye kikao hiki ambao ni wenye viti wa mashina yote katika kata husika. Wenye viti wa mashina wanajulikana pia kama mabalozi. Mabalozi zamani wanaitwa mabalozi wa nyumba kumi, siku hizi hatuna nyumba kumi, siku hizi kuna mabalozi wa watu wanachama 50, mabalozi balozi wa watu 150, mpaka wanafika kile kiwango ambacho shina linatakiwa kuwa na wanachama. Kwa hiyo mabalozi au wenye viti wa mashina sasa wanakuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa kata na wanadhamana ya kupiga kura za maoni ili kujua ni mwana CCM gani anakubalika, moja, mbili, anastahili kupewa dhamana ya kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi wa diwani katika ngazi ya kata au wadi kule Zanzibar. Tumepanua huu wigo kwa sababu tunajua wenye viti wa mashina au mabalozi ndio watu ambao wako karibu na wananchi. Kwa hiyo kuhusu nani anakubalika kwao, wenye viti wa mashina na mabalozi wanawajua zaidi watu ambao wanakubalika kwa umma. Na chama chetu cha Mapinduzi ni chama cha umma, ni chama cha umma, ni chama cha umma, na tunapenda mawazo ya umma ndiyo yaheshimiwe tunapofanya uamuzi wa kupata wawakilishi. Jambo hili ni la kikatiba na tunataka kuelekeza lizingatiwe kwa maana hiyo. Lakini sasa tunapofika katika mchakato wa kupiga kura ya maoni, zamani hapo nyuma kidogo tulifanya mabadiliko ya katiba ambayo vikao vimefikiria tofauti. Tulikuwa na ule utaratibu wa hapa kwamba tutajadili majina, tutawaletea majina matatu katika kura ya maoni, mtapiga kura maoni watu watatu, halafu tutaanza na mchakato wa mapendekezo. Na mchakato ulikuwa mnachukua form zamani, nataka muelewe utofauti. Zamani hapo tulikuwa tunachukua form, halafu mnaanza vikao vya kuwajadili wagombea. Tunaanza ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, sekretariat ya halmashauri kuu, ama unakuja pale kwenye kamati maalum, unakuja kwenye kamati kuu, halmashauri kuu, tunateua watu watatu, wanashuka chini kwenye mkutano mkuu wa ngazi husika, halafu zinapigwa kura za maoni kwa watu watatu, halafu tunaanza mapendekezo tena, hatimaye tunafika mpaka halmashauri kuu, tunateua jina moja ndio mgombea wa CCM. Tumesema huo mchakato kidogo unaminya demokrasia, kwa sababu sisi viongozi ndio tunaamua watu watatu, lakini sisi viongozi tuko ngazi ya ama halmashauri kuu ya mkoa kwa maana ya madiwani, ama sisi tunaoanzia kwenye sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa tunaoandaa agenda za mkutano wa kamati kuu na mkutano wa halmashauri kuu. Sasa mkutano mkuu wa CCM wa taifa umefanya marekebisho hayo na sasa inakwenda kwenye utaratibu mpya, ndio nausema kwenu. Sasa hivi tutakuwa na safari mbili. Tutakuwa na safari moja ya mchakato wa uchaguzi ndani ya chama, na safari hiyo inaanzia kwenye kura za maoni katika mkutano mkuu wa eneo husika linalohusika na uchaguzi. Kwa maana ya uchaguzi huu wa mwaka 2020 tunaanza na mkutano mkuu wa kata. Pale kwenye mkutano mkuu wa kata ambako pia wenye viti wa mashina, mabalozi watashiriki pale, watapiga kura za maoni ili tupate picha namna ambavyo wagombea wako. Hata kama walikuja wagombea watano, wote watakwenda kwenye kura za maoni, na wakifika pale watapata nafasi ya kujieleza, na ndipo kura za maoni zitapigwa. Baada ya kura za maoni kupigwa, vikao vya kuwachuja na kuweka mapendekezo vitaanza. Itaanza pale kamati ya siasa ya kata. Ikitoka kamati ya siasa ya kata itakuja kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya itakwenda kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa ya mkoa itakwenda halmashauri kuu ya mkoa.
Halmashauri kuu ya mkoa itatoka na jina moja ambalo ndio atapeperusha bendera ya udiwani kwenye ngazi ya kata. Ukija kwenye ngazi ya jimbo au uwakilishi, tutaanza na mkutano mkuu wa jimbo. Kwenye mkutano mkuu wa jimbo pale watakuja wagombea hata kama wako 22, wote wataingia pale kwenye mkutano wa jimbo, watajifafanua, watajielezea kwa nini wanataka kupewa dhamana ya ugombea kupitia CCM. Kisha baada ya pale tutaanza na mchakato kule Zanzibar, kamati za siasa za jimbo, kisha kamati za siasa za wilaya. Huku Tanzania bara tutaanza kamati za siasa za wilaya, tunaweka mapendekezo, na katika mapendekezo hata kama mmewekwa watu 10, baada ya kura za maoni tutaona ile kura zao. Kamati ya siasa inayoanza tuseme ni ya wilaya, watasema, watajadili wanavyowafahamu na kueleza watu watatu na kuwaandikia wamependekezwa, wamependekezwa, amependekezwa na sababu zao, lakini watakuwa wamejadili wagombea wote ambao walikuwa wamejitokeza kwenye kura za maoni. Baada ya hapo watakwenda kamati ya siasa ya mkoa, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda kamati kuu, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda halmashauri kuu ya taifa, wao watajadili na hatimaye kuchukua jina moja ambalo ndiye huyo atakuwa mgombea wa CCM katika jimbo la uchaguzi kwa maana ya ubunge au jimbo la uchaguzi kwa maana ya uwakilishi. Nyongeza ya mchakato wa kura za maoni huwa ni mchakato mzuri sana, lakini ukiwekwa vizuri unakuwa mzuri sana, ukifanywa vibaya unaweza kuleta mpasuko kwenye chama chetu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuonyesha mfano ambao sasa tutadumu nao. Na mfano wenyewe ni mchakato wa zoezi la kupiga kura za maoni kuwekwa dhahiri shairi hadharani. Unajua zamani tukishasema tunafika kupiga kura, watu wanapiga kura, tunaingia kwenye mlango mmoja huko, tunaingia huko ndani kwenda kuhesabu, na wakati mwingine imeacha mwanya wa manunguniko. Tunasema kipindi hiki weka masanduku ya kura mbele ya wajumbe wote wa mkutano mkuu, wawe 1000, 1500, weka pale, na wale waliogombea kila mtu ashike, ashiriki kuhesabu, kwa maana ya kwanza ya kwako bwana we, ya pili hiyo, umpata mbili, huyu apewe za kwake, mpaka tutakapokuwa tumekamilisha zoezi lote la kupiga kura. Tunataka mchakato wetu wa uchaguzi uwe huru, uwe wazi na wa haki. Na kama mko kwenye kata yenu mmejipanga, mmefanya harambee ya kutosha kwa ajili ya uchaguzi, mko huru kuomba Channel 10, hata watu wa TBC, hata watu wa Azam, waje warushe live tuone demokrasia ya ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunasisitiza wakurugenzi wa uchaguzi katika ngazi zote za uchaguzi, makatibu wetu wa kata, makatibu wetu wa jimbo kule Zanzibar, makatibu wetu wa wilaya na makatibu wetu wa mikoa, muwe na mawasiliano ya haraka sana na ofisi ya katibu mkuu sambamba katika makao makuu ya chama, kituo chetu cha taarifa za uchaguzi. Kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi, basi kwenda kwa katibu mkuu, na katibu mkuu kupitia yeye mwenyewe na mfumo wake wa mawasiliano ndani ya chama, kwa maana hiyo atatoa ufafanuzi. Na hivi karibuni tutaeleza utaratibu mzuri sana wa kituo chetu cha taarifa za uchaguzi ambacho kimeendelea kutoa cha msaada sana, kwa maana hiyo kujua namna ambavyo tutaratibu taarifa za kiuchaguzi wakati zoezi hili la mapendekezo na uchujaji wa wagombea linaendelea.
Subscribe Mwananchi Digital.